KASACO TV, we make it happen.
Sasa naposema kwamba tunafunga mwaka tunakuwa tunamaanisha vitu kama hivi sasa. Mwaka tunaufunga namna hii na The White Classic, tunafunga mwaka na KASACO TV. Imeamliwa, ikaandaliwa, ikakubalika na headquarters za KASACO TV kwamba leo iwe ile siku ambayo tunakwenda kuhitimisha mwaka mmoja. Lakini kwenye 1 and 2 nimesimama mtu mzima anaitwa Raston Foji. Ukipenda niite mme wa mtu, utakuwa uko vizuri sana. Sawa? Hatukai kizembe, tunakaa smart na tuna play smart business. Karibu sana na mimi from this time mpaka pale nitakapokuambia bye bye, au sio? Niko na mmoja kati ya madensa hapa ambao akiingiaga ukumbini kuna vibe linakuja. Yaani hata kama ulikuwa na stress zako lazima uziache kwanza, uruke majoka. Kaka, unaitwaje?
Ya Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwanza kwa kuwa hapa amenibless mpaka niwe na wewe hapa na mpaka siku ya leo iwe nzuri kwetu kama hivi. Ya kwa majina naitwa Grade alimaarufu naitwa GrazzyDancer. Ya asante sana.
Ya, naona umeungana na mtu mwingine hapa. Kaka, mambo vipi?
Freshi.
Unaitwa nani?
Hamisi Omari.
Oh, na wewe ni mmoja kati ya wanafamilia wa GrazzyDancer au sio?
Ya.
Kwa nini ulipenda kuwa kwenye kundi la GrazzyDancer?
Amna yeye nikuya nikamata nyumbani kama menedensa tu nikuya nikamata tu.
Ye, tokea ameanza kukufundisha saa hizi ni miezi mingapi?
Ishakuwa kama miezi 5 hivi.
Ni kitu gani unajivunia kutoka kwa GrazzyDancer?
Yeye ananifundisha kama mwanafunzi tu. Ya.
Ewa, wanasemaga kwamba madensa, ukiwa dancer unapata sana mademu. Vipi weshapata mademu wangapi kwenye kudensi?
Amna mimi siyakuwa na demu ngani isingo. Ya.
Ni kwamba CEO ndo anakubania usipate demu au ni wewe tu haujaamua kupata demu?
Mimi siyapenda. Kama Mungu anapenda inshallah nitapata tu. Mungu atanisaidia. Ya.
Vipi mwanamke unayemtaka sasa, unataka awe na vigezo gani?
Mimi napenda mwanamke yule mwenye ataziweza kufua manguo, kutumika kazi, kila kitu ya nyumbani. Ya.
Sawa, tutarudi kwako baadaye. Kaka, umekuwa ukifanya poa sana kwenye issue nzima ya kudance. Ipi siri ya mafanikio?
Ya kwanza kabisa naweza nikasema kwamba mimi kama GrazzyDancer na vitu vingi ambavyo nafaidika katika mziki wangu. Cha kwanza tu niseme ni pesa, kipato. Ya nafanya dance kwa sababu napata kile kidogo ambacho nakula na mke wangu pamoja na familia yangu. Ya na ni vingi tu mazawadi kutoka USA. Kama nina Samsung sasa hivi A20 ninayo mimi, nimezawadia, wamenizawadia kupitia dance. Kifupi nimezawadiwa hiyo simu yangu ambayo ninayo sasa hivi na Zasta the Boss, boss wa True Music. Ya pia kuna pesa nyingi ambazo najikuta tu nimerushiwa tu pesa dogo, angalia M-Pesa yako kuna pesa fulani. Nikicheki M-Pesa yangu kweli hela zimeingia. Kufuatana na mziki wangu ambao naufanya, kuna mkataba mwingi ambao nafanya mabosi wangu tofauti tofauti kwenye akaunti tofauti. Utakuta nafungua akaunti yake na jina lake tu, dogo fanya kazi, nafanya kazi, mwisho wa siku namuingizia vibe fulani ya si unajua tena ma subscribers, analipwa yeye kama yeye. Ndio maana napata pesa kupitia mziki wangu sasa hivi. Namshukuru Mungu, yani siwezi nikaacha mziki wangu kweli.
Ya, watu wengi ambao ni madensa wamekuwa wakihama, anatoka kwenye kudance anaanza kuimba. Tutarajie unaanza kuimba mwaka gani na wewe?
Hiyo ni kweli. Nikisema eti nianze kuimba, labda niimbe gospel, niwe mwanakwaya fresh, lakini hata bila hivyo mimi ni dancer bro. Ya, naelewa kazi yangu ya udensa. Walio wengi yani hawajielewi. Hawajielewi. Yani wanafutwa na watu, anza kuimba, anaanza kuimba, mwisho wa siku hana management, anafeli. Lakini mimi ni dancer, siwezi nikaacha kudensi kisa kuimba, hapana. Yaani mimi ni dancer, dancer forever. Labda wanishawishi wazazi wangu, sijui imba hata gospel, labda hivyo gospel naimba na tena naendelea na dance. Yeah.
Sasa kuna video moja ambayo niliona majuzi hapa.
Ulikuwa umevaa kama waganga hivi wa kienyeji, afu kuna mtu ameweka panga kichwani limetokea huku. Sijui alikuwa ni wewe yule waniambia ni Grass huyu, GrazzyDancer huyu kafanya haya mambo. Alikuwa ni wewe?
Ya, bila shaka alikuwa ni mimi. Ya mziki wangu mimi nafanya mziki kwa idea. Ila madansa wengine wanafanya mziki, mashabiki wanapenda mapiano, waende na mapiano tu, mapiano. Hamna. Mimi nafanya mziki, naangalia idea ya kienyeji. Kwa mfano, huo mziki wa kusema eti niliweka upanga kichwani kikaingia hapa kikatokea huku. Kweli alikuwa mimi. Ya, alikuwa GrazzyDancer. Inaitwa Ekueme mitaani ni gumzo. Ekueme, Ekueme, cheza Ekueme. Ekueme nikitaka kucheza Ekueme, yani mpaka nilipo 200,000 ndo nacheza Ekueme, kwa sababu Ekueme ni gharama. Kuna vidawa ambavyo tunaenda kwa mganga wa kienyeji anatupatia, anatuchanja chanja machale, kwa sababu ya upanga ukiingia hivi maumivu tunayapata sisi kozi, yani sio mambo ya kitoto, ni mambo ya kujiandaa sana.
Tofauti na kwenda kwa mganga kwa ajili ya kutengeneza seti nzima ya dansi ya Ekueme, ni jambo gani lingine liliwahi kukupeleka kwa mganga?
Ya niseme tu gisi nilikuwaga dansa tu toka zamani. Sijawahi kwenda sehemu yoyote ili nipate nyota ya mziki, nipate yani dawa ya mziki, nivume kama wengine, sijawahi. Yani natumikisha nyota yangu na baraka kutoka kwa wazazi. Mitaani nachukua hata na kijelo changu, nina buku, watoto na wanunulia jojo, blaza ubarikiwe, blaza wewe ni dansa mzuri, blaza. Hizo baraka nazipata. Bibi fulani amezeeka zake iko pale, hana hata 100, bibi chukua buku hiyo, ananishukuru. Mwanangu, mjukuu wangu ubarikiwe sana, baraka njema. Yani ndio hivyo tu. Yani nashangaa nimetrend kidogo, wale watu wawili watatu ambao wananijua kwenye kambi inatosha sana. Kwa hiyo nafurahi sana. Yani sijawahi kwenda huko. Yani labda pengine yani walinishauria haya mambo ya upanga sijui, yani bila kuwa na kinga yoyote au yawezi, maana wachawi ni wengi, wanakuangalia vile wanakutupia mambo ya kutupia, yani unajikuta wewe ni kichaa, una dedi, mambo kama hayo. Ndio maana naenda njia ile bro.
Hivi GrazzyDancer, ikitokea umefeli kwenda mbinguni, unadhani utakuwa umezingua sehemu gani hadi ushindwe kwenda mbinguni?
Ya cha kwanza ni uaminifu kati ya mimi na Mungu wangu. Ya hicho tu. Na cha pili ni upendo. Unakuta mziki kama mziki, tunafosi upendo uwepo, lakini wanamziki yani wanapinga upendo. Ina maana kuna bifu fulani. Kwa mfano Dogo Alaska ni dogo, alikuwa kwangu Dogo Alaska, Dogo Zuu, Young Chata, Sebastian, akina Tolo Pro, wote niliwafunza mimi mziki. Ya tukisema kwamba sasa hivi Alaska anainuka, na mtu akiinuka akiwa chipukizi anakuwa na mvuto sana ya kukubalika na mashabiki. Kwa hiyo Dogo Alaska amekuja siku hizi, hey Grass Dancer sijui ananipinga pinga, sijui ndo ananionea wivu, yani mambo kama hayo, yani madansa hatuna upendo. Mtoto nilimzaa mimi lakini leo hii amenidharau. Ya huyo hapa Lilian Queen naye hivyo hivyo. Yani alikuwa dansa wangu tu wa kike, siku hizi naye ameenda. Ina maana hakuna hata upendo wa kusema eti huyu ni baba, huyu iko hivi. Yani ndio maana madansa yani tuna risk hata ya kuuana, kuwekeana sumu, dansa mwenzangu yani anakufa, mambo kama hayo. Ya ila niseme tu yani madansa tuwe na upendo, ni hicho tu.
Ya, kuna majibizano nimeyatazama suni hapa kati yako wewe na Lilian Queen. Tuseme ndo vile imeisha vile au ilikuwaje kwa?
Niseme tu cha kwanza ni kuchane sasa, mshabiki usikia, fungua akili. Cha kwanza Dogo Zuu nilimtoa mimi mpaka ajulikane kwenye media zote hapa kambini. Dogo Zuu alikuwa dansa, tena alikuwa dansa mchafu, alikuwa dansa yani alikuwa na hali yani hajagusa hata mafuta, alikuwa mweusi sana. Ya. Na hali zake alikuwa anapenda sana pesa. Alikuwa anapenda pesa ili mradi nacheza naye tu mimi najikuta hayupo tena kwangu, anamtamani msanii fulani. Watu wengi walikuwa wanajaa kwenye mazoezi yangu, yani utafikiri ni show. Kuangalia hivi kumbe wanamtafuta Dogo Zuu. Hey, yule dada tunampenda. Yani akitoka hivi wanaume 5, 6, 10. Tamaa zake zilimponza mpaka sasa sinaye tena. Tukiangalia Lilian Queen huyu hapa wa jana, dansa wangu mimi nimemtoa mimi. Alikuwa ajua hata A wala B ya mziki. Lakini nisubutu tu kwenye mashindano ya Kitoko TV nikamtoa, kaonekana fresh, watu wote wakamkubali. Lakini leo hii ana tamaa. Kifupi, anapenda sana mambo ya kujionesha kwa wanaume, sijui ndo niseme umalaya, mambo kama hayo. Yani anataka kuiga tabia za umalaya. Na hivyo kwangu ananiharibia CV mimi mitaani, maana nishaoa, nina mke.
Kozi nikitembea naye ndo mke wako ule, ndo mke wako. Nikiangalia tabia zake anafuatiliwa sana na wanaume ambao wana tabia mbaya mbaya. Kozi na mimi nikitembea naye, ukitembea na nyoka na wewe ni nyoka. Mambo kama hayo. Kwa sasa hivi niseme tu, yani mimi nimemfukuza mimi kama mimi. Maana tuna manager Z Sound ule alimtoa founder, tuna Zasta the Boss wa Marekani huko, na tuna wengine hata watatu wanne, lakini anayo ruhusa ya kumtoa dansa na kumuingiza ni mimi CEO. Na Lilian Queen nilimuingiza mimi na nimemtoa mimi kufuatana na tabia zake ni ngumu. Kweli anajua kucheza, Aisha jua na ana mvuto, ana nyota, sijakataa. Lakini tabia ndio kila kitu. Kwa hiyo niishie hapo bro, nadhani umenisikia, umenielewa.
Hivi kirefu cha CEO ni nini ndugu yangu?
CEO nifuate hata kesho nitakwambia, maana nikiongea sana nahitaji maji ya kunywa. Kwa maneno mengine nasahau sana bro.
Yeah. Nimalize kwako na swali la kizushi. Sawa? Swali langu linauliza hivi kwamba nipe dalili mbili za umaskini, dalili mbili tu.
Dalili ya kwanza ni msongo wa mawazo. Utakuta mawazo mengi kabisa. Dalili ya pili Niite GrazzyDancer ba.
Niko na mwanangu hapa naye. Waage mashabiki kaka.
Habari zenu? Shikamoo nini? Haya, inaenda.
Sema RCC.
Hamna hiyo.
Una miaka mingapi?
Hamna hiyo, naenda hiyo.
Sawa ndugu yangu, ndo nimemaliza story hii nyingine. Sawa? Nikuibie siri moja tu kwamba naitwa Raston Foji. Hii ni siri, usimwambie mtu. Mme wa mtu ndo naitwa. Bye bye.
KASACO TV, we make it happen.